Alafu pia timu zetu ni za kampuni zote, uangalia.
Aha. Aha.
Timu zetu ni za kampuni. Sasa hizi timu za mtaa zitapata udhamini siku gani?
Oh, yeah.
Kuna KCB ni kampuni.
Aha.
Kuna Tusker ni kampuni.
Eh,
Wewe angalia tu hizo timu, kuna Posta ni kampuni.
Bandari,
Bandari ni kampuni.
Mara Sugar.
Mara Sugar. Timu za mtaa ni ngapi?
Oi, mambo vipi aisee, inakuwaje? Kama kawaida ni TikiTaka Show, maskani ambapo nakuletea story kali kutoka kwa sport ambao unawakubali. Wale wanafanya vizuri saa hii, wale walifanya vizuri jana na wale wanajituma kesho wako mahali, au sio bwana? Mimi naitwa Mike Mzeia, director wangu ni Jemo na Cedric. Na leo tumetembelea, tumekuja kutafuta one of the guys tumekuwa mkiulizia ako wapi na tumempata. Huyu ni legend. Legend sana. Baba, hebu jiintroduce tupige story.
Mi naitwa Francis Thairu. Mi ni mzaliwa wa Kawangware. Mi ni mpenda ball na nishacheza ball.
Yeah.
Nimecheza Kawangware Sports Club. Nimecheza World Cup. Ikachenjiwa ikakuwa City Star. After City Star nikacheza Mahakama kidogo. Kidogo nikatoka Mahakama, nikarudi mtaani, nikacheza kama coach player. Nikacheza, nikaacha kama coach player. Sasa hivi nacheza ligi ya wazai. Kuna timu huchezea ligi ya wazai.
Okay.
Mi bado niko kwa ball tu bado.
Nice. Hii safari imekuwaje, safari yako ya ball?
Hii safari yangu imekuwa ni mlima mabonde.
Aha.
Kuna time uko sawa, kuna time uko chini.
Aha.
Challenges tu za ball vile zinakuwaga huku Kenya.
Okay. Mi nikikuona, mi nimekuona, nimekuwa ukiwa City Stars. Na ilikuwaje ukafika, ilikuwaje hiyo journey ndio ukafika City Stars, ilikuwaje?
Journey ya City Star, kitu ya kwanza City Star World Cup.
Wacha City za World Hope. Ehe.
Journey ya World Cup ilikuwa kwanza, tulikuwa Kawangware Sports Club, tukacheza Premier ikiwa ilikuwa Kenya Premier League.
Kawangware Sports Club ilikuwa Kenya Premier League.
Hiyo hata ndio tuseme timu ya Nairobi ya kwanza ya mtaa kucheza ligi ya Nairobi.
Ah.
Kulikuwa na Mathare, Mathare ishaingia Premier timu ya mtaa, lakini kucheza ligi ya Nairobi, Kawangware Sports Club ndio timu ya mtaa ya kwanza kuingia Premier.
Okay. Okay.
202.
Okay.
After hapo tukacheza Premier, tukaenda relegation.
Okay.
Relegation kuenda relegation kukakuja timu inajiita World Hope Church.
Aha. Oh, ehe.
Ilikuwa ianze timu.
Okay.
Sasa si tukajikuta tumeenda Kawangware Sports Club, tulienda wote.
So nyinyi wote mmeenda World Hope.
Tulienda World Hope hivyo kwa hiyo church.
Ehe.
Na bado tukaangukia, hata ni kama tuliangukia.
Aha.
Juu kama ni kuanza timu kama hiyo inafaa ianze chini.
Chini. Aha.
Si tulikuwa na bahati juu waliona si ndio wale
Kenya Premier League.
tumetoka Kawangware Sports Club, ndio hawa wako World Hope. Tukapewa hiyo chance ya National. Na National bahati tena tulienda unbeaten World Hope.
Oh. Aha.
Tukarudi Premier.
Aha.
Sasa hapo ndio tulikuwa World Hope.
Na reason, kwa nini reason ya nyinyi kuvunja timu yenu kwenda World Hope ilikuwa nini?
Yaani bado unajua sasa hiyo ndio tumegrow, majukumu zimeanza.
Aha. Okay.
Sasa bado mnataka mahali hata unapata kitu yani.
Okay.
Yani ilibidi hiyo ndio ilifanya tuende.
Okay.
Lakini team ilikuwa iende kama team, lakini sasa ofisi wa hapa wakaona timu ya hapa itaisha, si tukaenda kama wachezaji.
Aha. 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 Okay.
Ilikuwa hivyo.
Oh, so at least hapo mlikuwa mnapigwa ka kitu.
Hapo sasa angalau watu waliweza kuona.
Aha.
Juu hata ile ingine Ngwaro ya kwanza si tulicheza bila kitu.
Oh, mlikuwa mnacheza tu ile ya kujitolea.
Si tulishikana hapa vijana wa hapa hivi, tukacheza tukiwa pamoja hivyo.
Aha. Okay.
Kutoka ilikuwa Super 2, siku ya kukua hizi ma sub county.
Ehe. Ehe.
Super 2 tukacheza Super League.
Aha.
Bado hiyo hiyo Kawangware Sports Club, Super League tulicheza season moja, tukaenda Mini League. Mini League office ilikuwa hapo, ilikuwa kina Revio Bondo. Sikumbukagi chairman alikuwa nani. Nadhani ilikuwa kina Nyamoya bado. Sisi tukaambiwa hii National ilikuwa National Premier, ilikuwa Super League Premier. Tukaambiwa next season hizi timu zimebaki hazijaenda Premier na hizi timu zimebaki Mini League na zile zinashuka Premier kutaanza National.
Okay.
Hata season ilifuata si tukiwa vile tulikuwa tumejiamini, si tulikataa kucheza National.
Aha.
Nini tulikataa kucheza Super League.
Aha.
Juu tulipromise hiyo kuna ligi inakuja katikati ya Super League na Premier.
Oh. Aha, na Premier. Nationwide.
Na hata Super League ikaanza, si tunapewa fixture tunakataa.
Okay.
Hata official wetu walikuwa wanashindwa kwani hatutaki kucheza ball.
Aha.
Ilibidi federation iende ikae chini itengeneze hii NSL.
Aha. Okay.
Juu Ungwaro wamekataa kucheza
Super League.
Super League, walipromise hiyo kuna ligi inakuja juu ya Super League na Premier hapo katikati. Hapo hata ndio hiyo NSL ilianziaga.
Oh, nyinyi among ma timu za kwanza kucheza NSL.
Si timu za kwanza kucheza NSL.
Oh.
Sisi hata ni kama tuliforce.
Ah.
Juu si tulikataa. Juu mini league vile ilichezwa final walitangaza.
Okay. Aha.
Nakumbuka tulikuwa SHA.
Ehe.
Hizo mafinal zilikuwa huko.
Mnaenda Karuturi.
Siku hiyo ni Pipeline nadhani na AP ndio walipandaga.
Aha. Aha.
Sasa hizi timu zilibaki, ilibidi sasa zitengenezewe National.
Aha. Okay.
Na bado juu hazingetosha walitafuta zile timu zinajieza zile ziko juu. National ikatengenezwa group mbili.
Okay.
Sasa si tukacheza ya kwanza tukamaliza namba 4.
Aha. Okay.
Ya pili sasa tulienda yani tukiwa Kawangware Sports Club tulienda Premier direct.
Okay.
Muhoroni hata ndio ilikuwa inatufuata.
Oh, Morani Youth. Okay.
Tulikuwa group moja nao Karuturi walikuwa hiyo group ingine.
Aha.
Karuturi sasa hapo ndio waliingia.
Oh.
Hao walimaliza namba 1 na sisi tukamaliza namba 1 hii side.
Aha. So hivyo nyinyi timu mbili ndio zikapanda Kenya Premier.
Timu mbili ndio zilikuwa zinapanda. Sasa hiyo timu zilikuwa 20 Premier.
Okay. Aha. Aha.
Premier saa hizi ndio Premier saa hii ni rahisi. Sisi tulikuwa tunacheza game mbili kila weekend.
Eh?
Premier tulikuwa tunacheza game mbili.
Saturday na Sunday.
Saturday na Sunday.
Aha.
Premier League ya saa hizi ndio mnacheza game moja kila wiki.
Kila wiki. Kwa mwezi game 4.
Kwa mwezi game nne. Sasa si unaona ni nane.
Mazee.
Juu huwezi enda Western ucheze game moja.
Aha.
Au uko unajikuta umeenda Chemo, umetumwa Sony.
Aha. Oh, upige chemo.
Kwanza tulikuwa tunaanza Sony, unakuja Chemo.
Ehe.
Hivyo.
Mzee.
Saturday, Sunday.
Ndio mrudi Nairobi.
Ndio sasa mrudi Nairobi Monday, ama hamuna do mrudi hiyo usiku. Mnafika morning.
Mombasa.
Mombasa mkienda kulikuwa na timu mbili.
Ehe.
Kulikuwa na Coasters na hiyo ingine sikumbuki.
Ehe. Congo.
Sijui ama ni Congo, kulikuwa na timu mbili Coast.
Congo Boys.
Hata Bandari haikuwa.
Ehe.
Bandari sijui ama ndio walichange ikakuwa nini.
Oh, kutoka kwa Coastal.
Ligi zilikuwa ukienda Mombasa unaenda game mbili.
Okay, Western game mbili.
Mahali huko unaenda game ni Nakuru, utajikuta umepewa Nakuru na unacheza home.
Aha. So uende upige Nakuru na urudi.
Na urudi Sunday unacheza home.
Check, upige saa tu Nakuru, Sunday upige home.
Sunday upige home.
Mzee.
Ligi ilikuwa ni tough. Ilikuja sasa bado tukicheza ndio ikapunguzwa. SuperSport ndio ilikuja kupunguza ligi sasa.
Ndio lobadilishia mambo. Aha.
Juu hao wanataka kumanage sijui ni team 18.
Ilikuwa team 18.
Sasa hao walisema ni 18.
Aha. Do you think ili make ball ikakuwa easy kwenyu kidogo ama?
Si tuli Abora yani ilikuwa tuseme saa hizi bado kucheza game mbili ni tough.
Aha.
Saa hizi ni tough saa hizi. Juu bado saa hizi timu ziko sawa saa hizi. Yaani wachezaji Kenya tuko sawa, ni vile vitu kidogo sana Haziwork. Unaona kama sisi, si hata kitu inatusaidia Kenya saa hii ball ni sponsor hawa hizi kampuni zimekuja Kenya miaka kama 15 kukuja hivi. Kampuni za kitambo hazinge sponsor ball. Kampuni zilijaribu ni BAT na tuseme Tusker.
Okay.
Hizo ndio vitu zilikuwa zina sponsor nini ya Kenya. Kwanza Tusker sana. Ligi siku naona kuna Kenya Brewery.
Wewe umecheza Tusker Kenya Premier League.
Si, hiyo nishacheza Tusker ikiwa ikisponsiwa.
Ikiwa Tusker kwa na sponsor ligi, si ndio?
Hao ndio watu walijaribu, lakini saa hizi unaona akina SportPesa, akina Betika, hizi kampuni zimekuja saa hizi ni vile bado ni kama wanaogopa. Na bado naweza ziomba manze, ziachane na timu za juu bana. Kampuni haiwezi jichongea jina kutoka chini ikienda juu.
Ya, kweli kweli.
Sponsor tu iko juu.
Oh, azini wanaangalia tu
Na hawa wachezaji wanatoka wapi? Hawa wanacheza Premier.
wanatoka huku chini.
Wanatoka huku chini na huku chini hamshughuliki.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Challenge ziko kwa hizi timu. Na tena mchezaji mkichukua hizi timu hazitoi do.
Aha.
Na utafungia huyu kijana.
Kweli.
Unaona hata utaitisha ball mbili tatu.
Aha.
Na bado hata timu inaweza kosa kukupea.
Ikose.
Lakini bado unaona juu kijana ameenda, wacha aende, mimi namkazia wa nini? Unaona huwezi mkazia. Hata anaweza enda akujage anapea huyu mwingine kiatu.
Ah, kweli.
Ama nimekosa fare nini.
Anamuokolea.
Hata anaweza tupiga hata kile ako nayo. Ni challenge, ni challenge.
So grassroots.
Grassroots imesahaulika, mi naweza sema hivyo.
Aha.
Grassroots hizi sub county nini, county, regional. Yani kuanzia, yani ligi ya Kenya mi naonaga Premier na NSL. Ndio ni kama hizo hushughulikiwa.
Okay.
Hizi zingine za huku down, ninyi mng'ang'ane, mkuwe tu number one muende.
Okay.
Na hata mkishinda hakuna award.
Yeah. Oh yeah.
Wewe ukishinda hii sub county, award yako ni kukuja sub county, nini county.
Uh-huh. Uh-huh.
Ukishinda county, award yako ni kwenda regional.
Oh yeah.
Naona bado ni ngumu. Hata hizi timu zinaingia zikirudi.
Yeah. Balls nini?
Zinaingia zikirudi. Balls, hizo mabibs, nini. Si hata si hizo vitu zimekuja juzi. Si hatukuwa na bib.
Yeah.
Si ilikuwa tukianza tunacheza hapa, tunagawana.
Uh-huh. Uh-huh.
Timu itafungwa kwanza ivue.
Yeah.
Ilikuwa hivyo, hatuna bib.
Uh-huh.
Na game inaweza shika mnafungana dakika ya mwisho. Nani inabidi hata tizi ishe juu hao hawatakubali kutoa. Juu imechezwa.
Yeah.
Lakini mkifungana mapema hii timu ingine itatoa.
Kweli, kweli.
Lakini sasa kuna bib.
Uh-huh.
Lakini bado kuzipata ni ngumu, ni ngumu.
Uh-huh. Yeah.
Mi ndio unaona mi nilikuja mtaa, mi yenyewe mi nitaka kurudisha kitu nimetrainiwa.
Okay.
Unaona mi yenyewe mi nimeenda hizo journey zote na ball.
Yeah.
Na mi nimecheza tu hapa.
Uh-huh.
Kuanzia hiyo Super 2, Super League, hiyo National Premier.
Uh-huh. Uh-huh.
Mi nilipanda na mi hata labda singecheza Premier kama si kuenda na timu yangu.
Uh-huh. Oh yeah.
Juu bado kwenda hizi timu ati umeenda trials.
Uh-huh.
Trials ni ngumu.
Uh-huh.
Trials team za Premier. Mtaenda trials lakini kuna watu wanasainiwa hapo.
Okay, yeah.
Mi hata nishaenda trials.
Mhm.
Niendaga Tusker, Ghost akitrain.
Mhm.
Ghost Mulee. Mi hata watu walikuwa wanasema nasainiwa.
Ehe.
Juu mi hata tukitrain dakika kama 5, mi Ghost alikuwa ananitoaga.
Uh-huh. Ehe. Unajua.
Toa this, wewe hebu ingia pale.
Ehe.
Unaona mimi lakini ile after tizi juu majina tena lazima muitwe, mi ndio nilikuwa naitagwa wa kwanza.
Mhm. Ehe. Wa mwenye amekatwa ama?
Wale watakuja kesho.
Oh, ehe, ehe.
Mi ndio nilikuwa naitagwa wa kwanza.
Ehe.
Mi hata walikuwa wananiambia, "Aya Thaish umesainiwa."
Ehe, wewe Tusker ushaingia.
Lakini kidogo kuna watu walichujwa timu za Premier.
Okay, ehe, aha.
Hii trials hata hakuna mtu alisainiwa. Na mmekuwa trials wiki kama mbili hivi. Sasa unaona walisaini wale watu wa huko. Trials ni ngumu. Mimi hata nafurahi tuliunda timu yetu tukajipeleka Premier.
Okay.
Juu hata wengine kama si hiyo hawangecheza Premier. Sasa hizi kuna watu huko wanasema nilicheza Premier.
Yeah. Yeah.
Lakini ni juu tulijipelekea timu yetu.
Ehe, ehe. Aha.
Tulijipelekea timu yetu. Kama hatungepeleka timu yetu, hata mi labda singecheza Premier.
True, true, true.
Lakini saa hizi tuko na hiyo jina, watu wamecheza Premier huku.
Yeah.
Ni vile tu hiyo timu yetu nayo ilikufa juu ya kukosa udhamini.
Eh. Okay. Na ndio mpande premium mko na wadhamini ama tu ni hivyo tu kimauru mauru tu hivyo?
Unaona? Timu yetu tumesaidiwa na mafano. Na kabla tupate, kuna jamaa moja alikuja baadaye. Mafano wetu ndio walikuwa wanatusaidia.
Eh.
Juu hatungekosa gari.
Aha.
Yaani wanatushughulikia mpaka tunaenda away.
Okay.
Juu si tulikuwa na mafano wengi.
Aha.
Hata tizi jioni hapa hivi ilikuwa ni kama game.
Kawangware mzima. Eh?
Mafano wanakuja kuona tizi.
Okay.
Yaani ile kuchanga changa, watalipa mpaka gari.
Aha. Aha.
Tuende game pia wametufuata hata kama ni wapi.
Ah.
Si tumetravel nao wengine mpaka Mombasa, Kisumu. Si hata tunadhani ndio tulianza traveling fans.
Eh. Ehe.
Gor wakakuja baadaye.
Oh, nyinyi mlianza mbele ya Gor?
Si mafano wangu pale mimi nimegrow nikicheza nao.
Ehe.
Hata mwingine ameenda mpaka Western.
Aha.
Kwanza hizi game ati Nakuru, Nanyuki, game ya kwenda kurudi.
Aha.
Si tulikuwa tunaenda Nissan zimefuatana.
Okay, okay.
Na si tulikuwa tunaenda kuchukua point. Si hatukuwa tunabahatisha. Si tulikuwa tumejiamini hivyo.
Aha.
Si tukienda away, ndio hata mafano walitufuata.
Aha.
Mtu achukue vitu zake, aingie kwa gari, tunaenda Nakuru.
Yeah. Aha.
Na wanajua tunakuja na point.
Yeah, true, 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 true. Na by then ukiwa World Hope, nini kujanga ikafanyika ndio sasa ikakuja ikachange? Kwa sababu umecheza ikiwa World Cup na bado City Stars.
Mi hapa hiyo ni management ndio ilijipanga. Nadhani kuna church fulani kwa Mombasa Road, sijui ni ACG. Nadhani ndio ilikujaga. Wakaibadilisha ikakuwa City Star.
Okay.
Juu mdhami huyu mwenye World Hope ilianza kumlemea. Juu ilikuwa ni challenge, juu hata
Okay, okay. Aha. Aha.
tulishindaga tona ile ya President Cup, hii siku hizi ni Mozzart.
Aha. Oh, mshaishinda eh.
Ilikuwa ni challenge. Tulicheza game ya kwanza hapa tukadraw, tukafungwa UG na URA.
Aha. Aha. Ah.
Tungeshinda URA hata nadhani tungebaniwa juu hatukuwa na do ya kwenda, tulikuwa tuende Sudan.
Aha. Oh, ile after mmeshinda President's Cup, so oh, kwa hivyo City Stars, kwa hivyo World Hope imecheza nini?
Si nilicheza CAF.
Cup.
Si tulicheza na URA hapa na tukaenda UG.
Okay. Ehe. Hapa mlitoka.
Hapa tulidraw 1-1.
Ehe. Ehe.
Huko kwao wakatufunga 1-0.
Hivyo ndio mkatoka.
Hivyo ndio. Lakini tungeshinda hatukuwa na do ya kuenda.
Ingekuwa noma. Okay.
Sasa hapo ndio Murami alilegeza, ikakuja ikakuwa City Star.
Aha. Okay, okay, okay.
City Star kuna watu walikuwa wanasaidiana hapo. Kuna mzee mmoja anaitwa Jabuya.
Oh, ehe, Jabu yule alikuanga nini?
Alikuwa Gor.
Alikuwa na garage kitu fulani kaa hiyo, sio?
Alikuwa na nini huko Inda.
Ehe. Ehe.
Huyo bado alikuja akashikana na World Hope na hao City Star.
Yeye alikuja akawa chairman.
Yaani yeye ndiye alikuja akakuwa kama ni secretary ama ni nini.
Aha. Okay.
Sasa huyo ndiye alibaki na timu. Hata dakika ya mwisho ni kama yeye ndiye alibaki na timu kabisa.
Okay.
Juu yeye anapenda ball.
Okay.
Jabuya anapenda ball pia.
Aha.
Lakini bado challenge zilikuwa mingi juu.
Zikamlemea.
Hata madeni tu tulitoka bila kupatia.
Sikuwa nataka nikuulize. Wewe bado ukitoka sasa walibaki na do zako.
Walibaki na doo mingi sana. Kutoka 2009.
Aha.
Hakuna mwaka walimaliza kutulipa.
Oh.
Yaani ndienda mtakuta miezi kama 7.
Aha.
Hizi za juu. Na hii miezi 7 ni ile yani inajazili yangu yani mara do iko mara shikeni thao 3 mara 5.
Aha.
Yani tulisurvive vingine sana. Sasa mi hata nikitoka 2013 kutoka 2009.
Aha.
Yani mi kuna pesa yani zilibaki huko hivyo yani.
Mingi.
Tuseme ni mingi yani.
Kwa nilikuwa napiga story na George Midenyo. I think unajua Midenyo. Midenyo mlikuwa akiwa City Stars mlikuwa naye?
Midenyo namjua. Alikuwa walinikuta huko hivyo.
Kuna niambia yeye aliona imekuwa noma akaambia coach mimi sikuji.
Hata yeye naona mi inabidi yani kwanza hawa watu wa kutoka mbali.
Aha.
Juu sasa unajua timu ilifunguka ikaacha kuwa ni ya mtaa.
Aha. Ya mtaa. Mhm.
Sasa lazima msaini mpaka watu wa nje.
Mhm.
Unaona, hao walikuwa na shida sana. Lazima ukuje tizi na unatumia fare.
Mhm. Mhm.
Na sasa hata ikifika hiyo mwisho upati hiyo do, unapata do nusu.
Mhm.
Unaona inabidi hata wakikuja sasa mnapea kama 200 daily.
Eh.
Juu huwezi pea wale fare ukose kupea hawa huku.
Mhm.
Unaona hiyo ndio ball. Tuko kazi sisi wote.
Aha. Kweli.
Utakuja ati juu wale wanaenda na fare.
Ehe.
Sasa ni utafute do ya kila mtu.
Yeah, hiyo nayo ni.
Hiyo tulisurvive hivyo sasa.
Lakini nasikia time yenu pia mlikuwa mnapigana juju mbaya sana hapo City Stars.
Mi hiyo ndio kitu nilijaribu kwa ball kuangalia.
Eh.
Mi sijaiona. Nimekuwa mpaka na matano.
Eh. Aha.
Wanasemaga matano sijui ni wa mavitu.
Aha.
Nimekuwa, lakini kuna coach mmoja bado na alikuwa mchezaji, huyo ndio naweza sema niliona na tabia hizo.
Aha.
Ni vile siwezi mtaja jina.
Kwa hivyo hakuna, kuna siku nilikuwa napiga story na mmoja wa player akasema kuna time kompe ilikuwa sana hapo City Stars. Ikabidi wase waanze kupigana waanze kupigania kwa giza.
Mi hizo, mi hata bahati, mi unajua ni ule mtu sijapata injury.
By the way, hujapata injury?
Career yangu yote, mi hata ushukuru sana.
Ehe.
Sijapata injury, sijakutana na hizo vitu.
Ehe.
Yani mi nimekuwa kwa ball tu yani. Mi hata kukiwa na hizo vitu mi nasikia. Mi hata kuna viatu tushailetewa.
Mhm.
Yani hapa nyuma kuna design ni kama ilikuwa imeguzwa na jivu.
Mhm.
Unaona kidole vile inaguzaga.
Ehe. Mhm.
Na mi ndio nilinotice ujue hivyo.
Ehe.
Mi tukipewa viatu naangalia hizo viatu.
Mhm.
Na si hatupeagwi viatu.
Mhm.
Si tulikuwa tunapewa do, enda ujibuyie tumeletewa viatu.
Mhm. Mhm.
Na huo kwanza alikuwa Mgambia coach.
Mhm.
Mi naangalia kiatu hapa nyuma. Kuna vile imeguzwa na jivu.
Mhm.
Unaona hii ni kidole yani ilikuwa zote.
Mhm. Zote.
Viatu zote. Yani niliona ya kwanza nikaona hebu nikaona zote ziko hivyo.
Aha, aha.
Na tumeforce hiyo weekendi lazima kila mtu akuje na.
Na Gwanda.
Lazima hizo ndio tunatumia.
Eh.
Lakini hakuna mtu alitumia.
Eh.
Juu mi nilikuja yangu tu huku, hata mtu alikuja akanipea do.
Eh.
Nikampatia hata sikuivaa.
So uliziuza ubuy zingine ama?
Si nilikuwa na zingine.
Okay.
Na hizi tumeletewa, mi hizo viatu nilikataa.
Mhm.
Na hata hiyo game kuenda juu kila mtu alikuwa amebeba.
Aha.
Vile waliona mi sijavaa hizo viatu, kila mtu alikuwa amebeba pea mbili.
Eh, kweli. Mhm.
Watu walirudi kwa bag wakatoa zile zao.
Okay, okay.
Hakuna mtu alitumia hiyo kiatu.
Mhm.
Watu walibaki nazo ni za tizi.
Mhm.
Lakini huwezi jua kama ni dumba, lakini mi niliona yani hizo si vitu.
Mhm.
Na kiatu mpya unapakaje jivu.
Eh, kweli.
Unaona hiyo haiwezi make.
Mhm. Hii ball yetu wenye wanasemanga majuju juju ina happen kweli?
Mi sijui kama zinasaidiaga hata.
Mhm.
Juu uko unfit alafu sasa juju itakusaidia. Juju haiwezi kusaidia.
Aha.
Unaona, juu hata hizo timu zinatumia juju, si hizo hufungwa.
Mhm.
Hizo hufungwa. Sasa kwa hivyo lazima bado uoneshe kwa ground.
Yeah.
Juju haiwezi kusaidia kama
Aha, aha, aha.
na mtu hata hutumia Nadhani baadaye yani mambo yake unaweza kuta
Aha. Haiendi poa.
haiwezi saidia.
True. Boli ya Kenya sahii iko aje? Inakufurahisha?
Bora ya Kenya saa hizi, bora ya Kenya tuseme ligi ya Kenya ni kama iko down. Hata imekuwa boring. Yani hata ukienda kuangalia hizo game, yani bora hata ichezwi. Unaona saa hizi sijui ama ni macoach juu ball saa hii enda tu Premier uangalie hata ball itapigwa touch zaidi ya tano. Ni ngumu sana. Si tunacheza kukimbiza hata hizo points, lakini ni kustruggle. Ball kama hutatengeneza ball hata kufunga itakuwa ni ngumu. Sasa ball ya mimi nishaona game ya Talanta na Ulinzi huko complex. Tulikuwa na ligi ya wazae, tukaona wacha tuingie. Unajua half time watu wote ni kama walitoka. Juu game imekuwa boring. Hata Mieno alikuwa Talanta hiyo time, alikuwa amerudi Talanta. Yeye mwenyewe hachezi ball. Na mimi Mieno juu mimi hata nikimalizia Mieno alikuwa anacheza. Ule ukipiga ball juu ati yeye ni midfielder lakini ball hachezi. Wewe ni kama unangoja udefend ball. Defender wako anaipiga juu. Defender wa hii timu ingine pia anaipiga juu. Kwa hivyo midfield hata midfield mtacheza ball kidogo.
Yeah.
Ni kama madefender wanachezeana. Defense hii ikipata bora anachezea wa hii side ingine.
Apure, apure.
Saa hizi ball haichezwi. Na ndio unaona kama Ulinzi imefika mahali imerudisha. Ilikuwa imetoa wazae. Ulinzi wameona wanaenda kushuka, wamefanya nini?
Walisema Bazenga.
Imebidi warudishe watu wengine hapo juu timu itaenda relegation. Wamerudisha sasa hii hata wale ni kama wamejitoa hapo hivi. Juu saa hizi hao ni watu wanajua nini wanafanya. Na saa hizi hao vijana bado mimi nashindwa saa hii kuna do. Saa hizi sisikii timu inanyang'anya watu do. Watu wanalipwa do mingi. Unaona? Na hapo kwa do mingi mi hushukuru Karekwa.
Aha.
Huu wa Sofapaka hata kama imeshuka.
Wasofapaka. Aha.
Yeye ndiye alipandisha range ya wachezaji ya kulipwa.
Okay.
Si tukicheza watu walikuwa wanalipwa 15,000.
Aha.
Huo ndio ule mtu anapewa ati pesa mingi, thao 7, wengine 5.
Aha.
Sofapaka alikuja yani alipandisha ball level ingine.
Aha.
Juu sahii Premier sidhani kuna mtu analipwa chini ya 30. Na kama kuna hiyo ni unyanyasaji, unaona? Yani yeye aliweka ile range ya juu. Na unaona siku hiyo walikuja wamebeba ligi. Unajua Sofapaka ile kama wamebeba ligi.
Walitoka NSL wakuja wakabeba kama wamebeba.
Juu yeye ni manage wachezaji wake. Hata yeye ni machallenge tu zimempata tu.
Ni ukweli.
Ile timu haingeshuka. Juu mimi namjua. Yeye ndiye anapenda ball. Unaona? Hao ni watu yani wameweka class ya ball imeenda juu. Juu saa hizi kuna mtu anasaidika na ball, mtu hata akisave anaweza jibuyia kashamba.
Yeah.
Kitambo hungeweza.
Aha.
Juu ile do unalipwa na maisha kwanza ya saa hizi.
Aha. Aha.
Ati tena tungekuwa tunalipwa hivyo, hakungekuwa na wachezaji.
Yeah.
Saa hii mtu ako Premier angalau.
Aha.
Yani kuna standard iliwekwa yani.
Aha.
Si ati mnamnyanyasa ile. Na kama kuna timu inalipa watu chini ya 30,000 Premier, inaweza kuwa yani ni kama dhuluma yani.
Okay.
Juu mchezaji, zoezi, nini,
Aha. Yeah.
unaona. Na bado kuna magame allowance hizo.
Aha.
Hizo ndio ma motivation yani zinafaiwa.
Yeah, true. AFCON next ni sisi tuna host.
Si ndio tuna host. Lakini Kenya si tuna timu. Si tuna timu. Tuna timu. Yani tusipokuwa na mambo mengi, Kenya tunakuwa na wachezaji.
Sijui hata si ushindo kuqualify. Sisi mpaka lazima tu host ndio ati tucheze Afrika. Sasa tusipo host tena, kwa hivyo tutakaa miaka zingine.
Ehe.
Si hatufai. Kenya si tuna wachezaji.
Aha.
Yaani labda kukuwa kuna mambo inakuwa kando hivi.
Okay.
Lakini sisi tuko na uwezo.
Aha. Aha. Okay.
Kenya tuko na wachezaji kama saa hizi akina Ogam, si ndio hao hata hii nini imewapatia Chang, imewapeleka mpaka saa hii ako pro.
Eh. Chan. Eh.
Kumaanisha nini? Hebu niambie sasa, tukiendelea kuingiaga African Cup, si vijana wetu watakuwa wakiendaga tu, wakiendaga tu.
Yeah. Mm. Mhm. Mhm.
Alafu pia vijana wetu wanaenda majuu pia wajue mtu beba mtu.
Mhm.
Beba mtu na hata usibebe mtu wenyu.
Mhm.
Juu hata ule mtu alikubeba si wenyu. Shika mtu mpeleke huko.
Mhm. Mhm.
Juu wewe mtaa kwako huwezi kosa kijana unajua.
Mhm.
Huyu kijana ako sawa.
Mhm.
Mbebe mpeleke huko hivyo. Kama huku Dago kuna jamaa hajaicheza ball.
Mhm.
Huyu jamaa alikuwa anacheza bake.
Mhm.
Lakini sasa ndio anapeleka vijana ball huko Stato.
Eh. Mhm.
Hebu niambie.
Ndio mnapeleka kina Nino pia.
Huyu ndiye alipeleka akina Nino, hawa akina Jaja.
Mhm. Mhm.
Huyu ni mtu alicheza bake.
Mhm.
Na sasa wale walicheza ball.
Yeah.
Hata hawajaibeba mtu. Ndio naona West Africa huwaga inatulemea juu lazima utabeba mtu.
Okay.
Juu kule una nyumba, uko na uwezo ya kulisha huyu mtu.
Uh-huh.
Yaani hata ukienda umweke hapo miezi 2 3, si lazima acheze Premier.
Yeah.
Si kuna hizi ligi za chini huku hivi.
Uh-huh.
Si upeleke kijana huko.
Uh-huh.
Na vijana wa Mkenya ukimpeleka huko hawezi rudi.
Uh-huh.
Hawezi shinda, hata yeye anajua umenipeleka mahali.
Mhm.
Mimi naenda kutafuta life yangu. Ata perform.
Yeah. Kweli, kweli, kweli.
Sasa hawa watu wako hapo juu na wengine hata waache kukimbilia hata hizi mambo za ball.
Mhm.
Waende wasomee uagent.
Mhm.
Kuna mtu sahii akaenda tu asomee uagent hivi.
Mhm.
Yeye anaweza shika watu mkono akiwapeleka hizi timu.
Mhm.
Tuachane hata na hizi makocha.
Mhm.
Si tutakosa maagent. Unaona, na tuna watu saa hizi wakienda wasomee hizo uagent, Kenya tutasaidika.
Mhm.
Kama jamaa wa Baki anapeleka watu majuu na wanacheza na scholarship.
Mhm. Mhm.
Sasa wewe ulicheza huko, huwezi peleka mtu.
Mhm.
Hata si lazima hizi NSL, hata yeye aanze chini ameenda juu.
Mhm.
Hizo bado ndio challenge, bado si tuko na
Mhm. Mhm.
tunakosa watu wa kubeba hawa vijana
Yeah.
tukiwapeleka.
Mhm.
Kama si tuna bahati, kuna huyu kijana anaitwa Babu.
Eh, babu eh.
Babu si unaona ametoka tu hapa chini.
Eh.
Hapa Musi.
Mhm. Mhm.
Yeye pia yeye alibahatika.
Mhm.
Na kabla asainiwe na City Star, kuna tona ilikuwa hapa.
Mhm. Mhm.
Hiyo tona ndio yeye alionekana akacheza City Star.
Okay.
City Star hata hajakaa.
Eh, ndio hivyo ikafunguka.
Yule kijana anajua ball.
Aha.
Ndio nakwambia Mkenya mpeleke huko uone kama atarudi.
Ehe.
Mkenya tu anajua ball mbebe.
Kina Timbe.
Timbe unaona alienda hajarudi.
Eh, naye ni wa area pia.
Juu yenu huku Timbe bado ni wa area hapa Musi.
Mhm.
Hao ni vijana tu ukiwapeleka hawezi shindwa kucheza.
Mhm.
Sasa bado hiyo chance hiyo bado tulikosa. Hata coach bado alijaribu ni ule Amrouche.
Mhm. Adel. Mhm.
Amrouche unajua bado alipeleka watu.
Mm.
Aliwapeleka huku Algeria.
Mhm.
Yaani yeye bado ni coach lakini
Anapea
anaona hapa kuna opportunity, anakapeleka watu kadhaa.
ya
Si bado tunakosa hiyo.
eh,
Si tuna team huku Kenya yani. Hata ukaitisha trials ati hiyo mi hata mi siwezi ati nipate sponsor niitishe trials hapa.
aha.
Itakuwa ngumu.
Aha.
Kutakuja vijana zao hapa wanajua ball, utaweza kuwa select aje? Ati nimepata sponsor hivi Ungwaro imepata sponsor.
Eh. Mhm.
Ati sahii na select hapa team.
Mhm.
Ai, watakuja na unawajua. Mi afadhali niende timu nikute kijana, nimwambie nataka kukusaini. Hivyo ni yani ni select. Juu trials itanilemea. Vijana utachuja mwingine mpaka hata juu wamekuja kama huyu mko hivi wa saba, mko hivi, sasa nita select mgani? Afadhali tu niende ni poach nichukue huyu.
Wewe jifanyie tu selection wewe mwenyewe.
Juu nikiita trials watakuja hapa hata thao 2.
Yeah.
Na vijana wanajua ball. Sasa vitu kama hizo.
Kuna hiyo organization ya inaitwa KEFWA. Unaijua?
Ya hii akina Situma husimamia.
Ehe. Unaielewa wewe kama player, unaielewa ishai kusupport kama legend nini?
Mi yani najuaga iko lakini sijai jihusisha nayo sana.
Wewe hata si member.
Mi hata sijui member inakuwagaje.
Ah. Aha.
Sijuagi, unajua hata vitu zingine wangekuwa wana explain ya hata watu.
Aha. Okay.
Juu member tuseme hiyo KEFWA, member wanafaa kuwa mtu wote ashaicheza ball.
Yeah. Aha.
Unaona, sasa mi niki membership hiyo sijui.
Aha.
Mi najuaga kuna KEFWA, kuna time karibu zikuwe mbili.
Aha. Aha.
Sasa bado mi sipendagi mahali watu wanavutana, mi hujiangalia sana. Mi hujiangalia sana.
Okay.
Lakini hao bado wamesaidia lakini bado wako chini. Bado wako chini juu kama hao ndio wanatetea wachezaji, wanafaa hiyo yani wakuwe yani wa nini yao sana juu hakuna vile vitu haziendi, vitu hazisongi. Vitu hazisongi ukiangalia ball ya Kenya. Wewe niambie Premier ina game gani? Gor, Shabana na AFC. Na labda zikutane Gor na Shabana, Gor na AFC, Shabana na AFC.
Eh. Eh. Kuna hii timu pia imekuja pia iko na mafans kiasi, Murang'a Seal.
Murang'a Seal lakini bado haiko kama hizi timu tatu. Unaona hizo timu tatu nimekuhesabia Gor, AFC na Shabana.
Okay.
Hizo zina mafans. Mbona hizi zingine hazina mafans?
Okay.
Juu ni kumaanisha boli yetu iko. Alafu pia timu zetu ni za kampuni zote, kuangalia. Timu zetu ni za kampuni. Sasa hizi timu za mtaa zitapata udhamini siku gani?
Oh, yeah.
Kuna KCB ni kampuni. Kuna Tusker ni kampuni. Wewe angalia tu hizo timu, kuna Posta ni kampuni.
Bandari,
Bandari ni kampuni.
Mara Sugar.
Mara Sugar. Timu za mtaa ni ngapi? Hakuna. Sharks. Ndio hiyo sijui kama hata itatoboa. Mathare ndio hao. Yaani timu za mtaa ni kama nne tano. Hizi timu zingine ni za kampuni. Hata hizi timu haziwezi compete nao. Isipokuwa Gor ni ya mtaa lakini ni ya mtaa ya Kenya yote.
Yeah, FC pia ni
AFC ni ya mtaa ya Kenya. Kuna hizi sasa za hizi vijiji. Hizo zitaperform. Huwezi shindana na Tusker. Tusker mchezaji analipwa kama mtu wa serikali tarehe 28. Wewe unaweza kosa mshahara yako inaweza kuja tarehe 15 na labda hata si yote.
Haikae miezi 2.
Ikae miezi 2 unategemea game allowance.
Aha.
Juu hiyo nayo unakuta timu mingi hizo ndio huweza nao wachezaji. Monday ikifika mlishinda game. Shikeni do. Lakini sasa ile ingine ni shida, shida juu ya shida. Lakini ni watu tu wacheze.
Do you think inafaa tukuwe na timu za mtaa ndio zinafaa zikuwe zinatawala Kenya Premier League? Aha.
Timu za mtaa ati nikienda Kisumu naenda kucheza na Kisumu All Stars.
Okay.
Watu wa Kisumu All Stars watakuja.
Yeah.
Juu ni watu wako nao hapo mtaa.
Aha.
Ungwaro na Kisumu, ujue bado labda mafano Ungwaro wote.
Yeah.
Hiyo game ingine nikienda Mombasa, si KPA, nakutana na Coast United. Premier ukiangalia kama England, team ni za vijiji.
Yeah, kweli.
Manchester pale, Man City pale, Arsenal iko London, si unaona kuna akina West Ham, sasa ni kama hizi zetu Ngwaro, Mathare.
Aha. Ehe.
Lakini zote zina mafan. Juu ni za community.
Yeah. Okay.
Lakini kampuni mimi niko kazi.
Yeah.
Kampuni tuko kazi hapo, hata mafan tuko hapo ni wachache. Lakini mimi nakwambia hii timu yetu hii Kawangware Sports Club, si yani tulikuwa tunafuata community. Mpaka hata maofisa huku walikuwa wanasema mkiwa na game hakuna crime. Juu kila mtu tumeenda na yeye game. Kwanza unajua si hatungekubalishwa kucheza hapa.
Ah.
Si hatu kucheza hapa.
Ehe.
Si tulikuwa tunapanda hiyo ligi tumeacha inachezwa hapa.
Hapa mngejaza kabisa.
Si tumetumia Udri na nani na Kabete Technical.
Aha. Okay.
Hizo ndio viwanja si tulikubalishwa. Sisi hapa walisema hatuwezi chezea juu ya mafano.
Aha. Watajaa kabisa.
Sasa hebu ona hizo timu za mtaa hivyo. Kama Githu sasa hiyo ukiangalia.
Aha.
Githu si unaona inaenda na iko na mafano.
Yeah.
Hebu niambie Githu ingie Premier.
Githurai All Stars.
Sasa wataongezeka ujue hivyo.
Ehe, kweli.
Tena ukute hata ukienda Naivasha si ati vile tulikuwa tunaenda kucheza na akina hao Sha. Ukute timu ya Naivasha iko na sponsor. Juu bado timu ya mtaa bila hali hiyo udhamini zitabaki tu zikiwa nyuma, zitakuwa feeder team ya hizi timu za kampuni miaka zote.
Oh yeah.
Juu kupanda ni ngumu, hamuna resources.
Aha.
Mkienda kwa uwanja magame hao watabuy hata game.
Aha.
Wana uwezo. Sasa nyinyi hata pesa ya kubuy, nyinyi mna pesa ya kulipa ref, lakini hamwezi sema hata akule lunch. Naona bado ni mambo zichange. Timu za kampuni ziachane na ziache kuanza timu.
Aha.
Zikuje zisaidie timu za community. Hata mi kama hiyo Kawangware United, mi naweza taka support. Juu hiyo ni challenge, hata mi nafikaga mahali nataka kupotea kwa ball. Unaona, juu kutoka mi nianze kucheza ball, yenyewe sijai pumzika. Sijai, hata saa hii ni vile ndugu yangu amekaa hapa nataka kumuachia noma, na bado ni kama anaona nataka kumuachia, hata nipumzike. Na bado napumzika juu ya challenge, unaona. Mi husumbuka kama game weekend. Nikienda game lazima nitafute do ya ref. Unaona? Yaani lazima nitafute, yaani marafiki tu hivi nipee hata 100. Juu hii haina do mingi, ref ni 600. Unaona, na niko around tu hapa. Siendi mbali sana. Lakini kila weekend lazima nikuwe na do ya ref. Hata wachezaji wangu mazee mi huwahurumia. Mi nilikuwa na buy yangu lunch nikienda game. Sasa hao hata ni akuje tu yani. Saa zingine hata mnaenda away. Juu kuna kama game iko tulienda Gishungo. Lazima umwambie kuja hata na 100. Unaona? Na hata hiyo game wakikuja walikuja na 300. Sasa unaona mnafaa hiyo muende huko mlipe thao kwenda, mlipe thao kurudi. Hawa wamekuja na 300. Sasa kama huu nisingekuwa nimeshikanisha hivyo hata tunaweza peana walkover. Unaona? Yaani hizo ndio challenge bado. Timu za community zinaumia sana. Zinaumia. Mi hata sijitetei. Mi natetea utu tu na bado tu timu tumekuwa twingi sana. Kama hapa si tukicheza ilikuwa timu moja. Tulikuwa hiyo Kawangware Sports Club. Ndio kama timu hii area yote ndio timu, yani hata kila mtu anatamani kuja kucheza.
Aha.
Sasa hii watu walianza tu timu twao.
Yeah.
Tu timu ni twingi hapa hivi. Yani na unajua watu wanaanza timu na bado hawajui hapo mbele. Hii ligi ya chini utacheza poa. Uende county utacheza poa. Ukifika regional hapo unaanza kucheza game home and away.
Yeah.
Home and away hujazoea hivyo. Refa ni thao na so. Na hiyo inaga ati uko away. Ni ukienda away utoe hiyo thao na so. Ukikuja home bado thao na so.
Bahati tena wamepunguziwa security hiyo regional. Juu sasa tena uchukue ofisa, lazima mkuwe na maofisa wawili.
Yeah.
Unaona? Na bado hii ni timu ya mtaa. Ni challenge sana. Hata kidogo mbunge wa hapa alijaribu, amejaribu, analipaga saa zingine yeye hulipa ligi. Yeye hulipa ligi isipokuwa kama hii mwaka si hajalipa, lakini yeye hulipa ligi.
Okay.
Hiyo husaidia.
Okay.
Unaweza tena kuachiwa kama mi ligi sikuwa nimewekewa.
Aha.
Sikuwa nimelipa. Nashinda kwa mbona siekewi ligi.
Aha.
Kumbe sijalipa.
Okay.
Na najaribu kuwaambia si muwesha atalipa.
Ehe.
Sasa ilibidi yaani nitafute do kwa hao marafiki huku hivi. Ndio hata nilipe ligi na bado sijalipa yote.
Aha. Okay.
Nililipa ile kiasi inafaiwa. Inafaiwa angalau nikuwe na game. Juu hawa wachezaji wana train. Wengine wanacheza ati hatujawekewa game. Hatujawekewa game. Unaona mambo kama hizo. Yaani tuko na challenge, tuko na ndio unaona hata nikikwambia mimi nasikia kuhepa. Kwanza tu nitoke hii mtaa juu nikiwa huku bado nitakuja grao. Unaona niende mahali hata hakuna grao najua hiyo area. Unaona?
Unasema ukiwa area hapa ground utamiss.
Nitakuja tu yani juu kuna game hata labda si timu yangu, nitakuja kuona.
Yeah.
Kama sahii tunaenda holiday hapa hakukosi tona. Unaona mi bado najikutaga grao. Mi hata mi ndio unaonaga mi hukaga hivyo, mtu anaweza shindwa Thaish mbona. Mi nilichoose kukaa hivi juu bado hao vijana wetu bado mi ningetaka kukaa hii maisha kuonesha kuna mtu hukosa.
Yeah.
Unaona sasa mi huoneshaga usi give up. Mi hukaa sina, lakini mi kuna vitu siwezi fanya. Unaona kuna watu wao hunifollow. Anaona hii Thaish hakunywagi tei ati hivyo kila saa. Yeye yuko hivi, yeye amejikubali hivi. Unaona hata na motivate huyu kijana si lazima ati nikuwe job ati na sita chai. Unaona yaani mi niko lakini mi nilishajua kukaa na hawa vijana wetu. Hawa vijana yaani maisha yao ni ngumu. Juu saa hizi pia life ni ngumu. Hata hawa vijana kumarry saa hii itakuwa shida. Juu pia hutu tudem twao ni tunataka sana. Hutu tudem twao bado. Hawa vijana wanaweza jikuta bila mawife.
Aha.
Juu bado hawa madem pia wanawapiga pressure sana.
Aha.
Dem ukiwa na yeye lazima utambuyia phone, vitu zingine. Unaona kama mi nilibahati pia nilioa nikiwa mtoi.
Aha.
Mi nilioa nikiwa 19.
Eh.
Ilinisaidia sana juu mi sikukuwa nimekaa tu na huyo wife.
Aha.
Unaona yaani hiyo ilinisave kuoa nikiwa mdogo.
Aha.
Juu bado vitu za youth tumepitia, lakini ikakuja ikanishika tu mara na mi nikaona
Aha. Do you think kwa footballers ni poa wakioa mapema?
afadhali uoe mapema.
Aha.
Juu kuna jukumu inafanya kuna vitu hutafanya.
Okay.
Kuna majukumu utaona pale ushapata mtoi.
Aha. Aha.
Mtoi anataka kukula, mtoi ndio huyo amegrow, anataka kwenda shule.
Mhm.
Kuna vitu hutaenda kufanya.
Mhm.
Kuna vitu hutaenda juu pale kuna mtu anakulilia.
Mm.
Unaona hata kama ni hiyo do unalipwa utaweza kusave.
Mhm.
Ukijua na save mtoi aende shule.
Mhm. Mhm.
Utajipanga lakini ukingoja.
Mhm.
Na unangoja nini? Kwa hivyo unangoja uko na tudemu huku nje tunakukula kula tu do.
Okay.
Hiyo afadhali ujishikie mtu ukae na yeye na ubahatike ukuwe na mtu atakubali mkae juu pia hawa madem.
Aha. Aha.
Nakwambia saa hizi, yaani life inakimbia, life ya saa hizi si kama si tukiwa nyuma.
Aha.
Life inakimbia sana. Yaani wanataka kila kitu.
Yeah.
Yaani hataki kushindwa hivyo.
Yeah. Okay.
Ndio unaona hata wengi ball inawalemea.
Vijana anafika mahali anasema boli ni lipi? Si afadhali niende mboka. Na ni mtu anajua boli. Na anaona vile tumepitia, anaona ni kuja ni struggle kama akina Thaish. Walichezaga bora ati mpaka Premier huko wako. Unaona? Ifai hivyo, yani ndio nakwambia ni lazima tu change. Kama hata akina Hussein na akina Mariga ni wakae chini watengeneze bora. Juu sioni hata mambo hizo za huko mi sijui, lakini saa hizi ni tutengeneze tu bora ya Kenya.
Ikufikia huku chini wewe mwenye unatengeneza wasee kwa grassroots.
Huyu wa chini kwanza, huyu anatengeneza huyu mtu wa Premier. Juu niambie timu za Premier zina academy? Hakuna. Isipokuwa Gor na akina nani walianza uto tutuona wameingiza tu timu kwa ligi huku chini. Wakuwa na mafeeder team. Ni mtu atoke Ungwaro aende Gor. Ameonekana. Mtu atoke hapa aende Stima huko hivyo. Hizi timu za chini hakuna mtu anaziangalia. Hiyo ndio challenge kwanza iko juu. Na kusaidia hizi timu za chini ni hizi kampuni ziachane na timu
Za juu huko wachane responsible.
kwanza ukajisikia ka timu ka chini upande nako kama kampuni, hata unaweza enjoy sana juu hata unaweza ona benefit. Hata umeanza sub county umepanda nako hivyo, wewe ndio umejiundia ka timu ka mtaa. Hiyo inaweza saidia sana, inaweza saidia sana. Ndio unaona watu kama sisi tunalemewa. Si tunalemewa yani. Kama mimi nilikataa kuanza coaching ati nianze juu.
Aha.
Unaona, ati nianze Premier. Kama sijafeel huku chini, haja gani nianze kwenda Premier? Na mi hata labda baadaye, unaona, nikipiga hizo makosi. Hiyo sasa ndio nishafeel huku chini. Juu huku chini, hao makocha wetu wako huku juu hakuna, hao wanagojea timu imefomiwa. Wewe umekuta wachezaji hapo, unasaini wale unataka. Huku chini si tuna timu, unajua kama mimi hukaa na wachezaji, mwingine anaenda anapata job. Unaona huyu inabidi umtoe. Unaona itabidi tena uanze kujenga mwingine huku chini. Ndio unaona hata tunaendanga tunalemewa. Juu hatuna ile, yani hawa watu ati ukawashika hivi na uko na sponsor, hao vijana ukae nao miaka 4 hivi. Ai, ni rahisi kupandisha timu. Lakini bila udhamini, yani ni Mungu, hiyo ingine ni Mungu tu. Na mkuwe nyinyi wote mnajua ball.
Yeah.
Yani lazima kuna ile motivation. Kama saa hizi wachezaji wa huku wote wanapotelea Kibera. Juu timu za Kibera angalau ziko juu kidogo. Na huko hukosagi udhamini. Juu ile ni ghetto. Hawatakosa tu sponsor. Sasa hivi vijana wote wa huku Dago wamepotelea huko. Kuna Gogo, kuna Kibera Soka, hiyo Kibera United. Yaani hao vijana wengi, ukiangalia vijana wengi ni wa huku Dago. Yaani si tumeshindwa huku, tumekosa udhamini. Hata sasa hivi kuna hiyo team mainstream iko sawa, iko na mavijana wanajua ball, lakini challenges kama hizo za marefu yani vijana huku wanaumia.
Bwana, hiyo nayo ni ukweli.
Kwa vijana
Niambie kuhusu bro wako.
bro wangu Muki,
Unajua mimi nimejua juzi, ni juzi juzi tu nikikutafuta nikajua kumbe unatoka kwa familia ya ball.
bro yangu mdogo Muki amekuta tukicheza ball. Sasa yeye akajoin kucheza ball. Yeye hata ana bahati amecheza hata mbali kuniliko. Yeye amecheza mpaka national team.
Yeah.
Mi hapo tu ndio sikubahatika. Muki huko tu sasa hizi anataka kuwa coach.
Yeah.
Hata ashaanza anza ucoach. Hata anataka pia yeye afeel team ya mtaa.
Hata yeye aanze hapa chini, ashikilie shikilie akitafuta huko timu za mbele huko hivyo.
Nilikuwa naangalia story naona ni kama wewe ndio ulimuingiza kwa story za ball.
Yaani mimi alinishika akiwa mtoi, unajua sasa saa zingine una mokoro anakuambia toka na brother yako. Tukienda game pia yeye anataka kucheza. Inabidi mpaka sub saa zingine mimi ndio napigwa. Juu sasa mko fit sasa wanaangalia huyu anataka kucheza, tutatoa nani? Tutatoa ndugu yake, wacha atoke. Hivyo na yeye akakuja amependa ball. Amecheza pia hapo Ungwaro. Ameenda Kenyatta, amecheza Kenyatta. Ameenda Sofapaka. Tukacheza na yeye City Star.
Oh, mlicheza pamoja City Stars?
Tulicheza na yeye mwaka moja.
Na wewe nyi wote mlikuwa shimo?
Si yeye ako kwa shimo, mi kucheza striker ama nyuma ya striker.
Ama nyuma striker. Mko na yeye.
Tulicheza na yeye na tumecheza against
Wa Premier League.
Premier League, akicheza Sofapaka, mi niko Ungwaro.
Akiwa Sofa ama?
Akicheza Bandari, mi bado niko City Star. Yaani tumekutana kutana hivyo.
Yeah, na ulifurahi kuona ki growth yake, ukiona unafurahi?
Mimi nimeona yenyewe ame grow kama amepata mpaka midfield of the year. Unaona hiyo, yani alimove, yani ball yeye haikumpeleka mbaya.
Okay.
Juu hata saa hii bado ako kwa ball.
Yeah.
Ball ikiwa tu na mpangilio huwezi shindwa kunini nayo.
Okay. No.
Na yeye bado yuko ako active kama coach. Sahii ndio ako na timu ndogo hapa Kawangware United. Sahii ameanza hivyo tu polepole.
Okay. Ukipata chance ukiangalia wewe penye umetoka na sahii unaweza ambia nini wale vijana wadogo wenye wako huku mtaa?
Mi vijana wadogo chenye naweza waambia vijana tu ni wajitume. Saa hizi ball ya Kenya kuna opportunity. Watu tu wajitume. Na bado hizi timu zetu za mtaa tujaribini kubeba timu zetu. Unaona hizi timu zetu zinaweza cheza hata hizo Premier. Unaona, yani tukajisaik timu zetu zinaweza cheza hata hiyo Premier. Juu si ngumu, inakuwa tu ni kujitolea na watu wapige zoezi. Kitu ingine mi husema, mi hata mtu alileta muguka, mi naona alipiga blunder. Mtu alileta muguka, juu ile muguka si kama miraa. Juu wachezaji wa saa hizi hata unamkuta ametoka tizi, jioni ndio huyo muguka ni chwani. Unaona, yani anaweza kujibaia huyo mtu alileta, watu waachane na muguka. Muguka haiwezi kupeleka kama unataka kucheza ball. Wachana na jaba, wachana na tei, pombe ya siku hizi, hizi pombe kali hakuna pombe. Hizi zote ni chemical, watu wachana na. Mi kuna kijana hapa hivi ananiumaga sana, ananiumaga sana juu huyo kijana pombe imefanya ameacha ball. Huyo kijana tukicheza extreme, huyo kijana unajua alifunga bao, ilikuwa kwa nini ya SuperSport. Ilikuwa inashindana na hizi nini zingine za Afrika.
Za Afrika.
Alifunga bao katikati kutoka mmefungwa bao hivi mnaanza anapiga bao. Yani ilikuwa goal of the week. Ikienda hivyo karibu hata ikuwe goal of the month. Na saa hizi ukamuona tu yani. Yani inaniumaga sana. Ni left mdeadly sana. Mi hata nilikuwa nasema ndio atakuja kunyang'anya hata namba. Juu ni mdeadly, ana left, anaweza piga bao. Free kick ataweka ndani, lakini saa hizi hata hana kwa kudozi. Saa hizi yani aliingilia maulevi juu huko ndio alipotelea. Na kule alipotelea alikuta ni pombe. Unaona kama ball tungekuwa na udhamini labda bado angekuwa anacheza. Lakini saa hizi ni mlevi, yani ni mlevi, yani haizi lala bila kukunywa. Mi hata mi humwambia, ukitrain nitamuita kesho.
Wewe ukitrain tu, mi hata wiki 2 wewe nakupea game. Juu mi namjua. Akuje tu hapa asweti hizo maulevi zake, arudi tu ile fitness. Nitamrudisha hata na kumpea game. Juu anajua ball. Lakini challenges ndio nakwambia hawa vijana wetu saa hizi kusipokuwa na kitu inawashikilia kama sports. Sports kama ball. Ball kwanza imefanya vijana wengi wamepotea. Wamekuwa desperate. Juu bora haina kitu. Akirudi tena aende kwa zile majob apati ni mamjengo tu. Ile ndio anapata ameingia kwa mapombe. Sasa hata badala amekuwa tena addict huko, hata job haendi. Unaona vitu kama hizo. Mi udhamini tu yani hizi timu za chini, si timu za juu. Hizi timu za chini.
Kweli, kweli.
Juu
Ukipata chance kukaa na Hussein Mohamed na Mariga, umekaa nao hapa hivi unaongelesha, advice gani unaweza wapatia?
Mi naweza waambia waangalie ligi za huku chini. Wote ni mabeste wangu. Hussein nimecheza hiyo extreme yake. Mariga tumecheza na yeye. Yaani mimi nikikaa chini watengeneze hii ligi ya chini. Hata hawa watoi si tukicheza huo Mariga akiwa kulikuwa na Coke.
Oh, Coke.
Ile Coke. Sasa unaona timu za mtaa hakuna Coke. Hizo ligi za shule zimefungwa, hakuna. Ligi zote zimerudishwa shule. Sasa hii ati shule ndio ball ina sponsor. Ndio shule hawa watoi wako huko na wako shule. Lakini wakifunga shule, si tuko nao huku. Turudishiwe hizo matona. Hizo hata Nairobi Combine ilikuwa inatengenezwa. Watu wanaenda kucheza na hizo zingine. Hizo vitu zinafaa zirudishwe. Hizo ma under 17, hizo ma under 14. Ligi inaenda mnashindana, unakuwa champion wa Nairobi. Ukikuwa champion wa Nairobi kama si Combine, wale wameshinda waende wawakilishe Nairobi. Hivyo sasa. Lakini mi hata mi huonaga afadhali Combine. Juu Combine ndio imetoa akina Mariga. Hizo kucheza Nairobi Combine, hawa akina Jamal hao wote. Hata kuna time national team ilikuwa ni kama watu wamecheza hiyo Coke. Ukiangalia unaona ile ni watu walicheza Coke. Saizi hakuna ligi, hakuna ligi. Alafu bado makocha wetu wamepotelea kwa ma academy. Academy ni poa, lakini zingine ni busy. Kuna hizi za mtaa zingine hata watu hawadai kitu. Bado pia hizo zisaidiwe. Kama hawa wakina Hussein na wakina Mariga watafutie hizi matimu hata maboli. Unaona hata hizi ligi zinachezwa hawezi kosa sponsor. Utu tu material tudogo tudogo ndio tunatatiza wachezaji, balls, cones, mabibs. Unaona, na wazitafutie masponsor. Hussein akiwa Extreme alikuwa anatafutia watu sponsor. Saizi ya kwa kiti kubwa. Watafute masponsa, waingie kwa hizi maligi. Na pia maref, ni high time maref pia wakuwe independent. Maref hata watengeneze nini yao. Wakuwe independent, waweze kurun ball ya Kenya. Juu bado officiating mpaka watu walishinda kwa kuingia maref. Kama vijana wadogo, hakuna kijana anaweza kubali kuwa ref. Labda ule na ni wachache. Hata hao maref pia wakuwe independent. Wajitafutiage udhamini kutoka ligi za chini. Au waleteago fixture. Hao wanaweza jitafutia masponsa, watafute maref, waandike maref kazi. Boli itagrow. Na ref wajue hao ni wazazi wa matimu. Ukiwa center referee pale, wewe ni baba wa huyu, wewe ni baba wa huyu. Tusibague, tuchezeshe tu ball. Si tukicheza tulikuwa na mdosi mwingine alikuwa anajaribu ni kama anaonga ref.
Lakini tunachachiwa sana. Ilibidi tumwambie ongeaga na marefu, wachezeshe fair play. Juu saa zile tunabebwa ndio tunafungwa.
Oh. Ile siku mmebebwa ndio kidogo ya kwamba.
Ndio hata inakuwa ngumu sasa, mnapewa pena mbili mnauza. Unaona? Uchezeshe tu fair game marefu. Hivyo nimekuambia refa ajue yeye ni mzazi wa hizi timu mbili. Ukinunulia huyu mandizi pia huyu mnunulie mandizi. Unaona, usidhulumu huyu mwingine.
Yeah, true.
Ball tutagrow. Si Kenya tuna talent.
Nah. Yeah.
Kuna talent. Lakini sasa hakuna hizo. Mimi nasema udhamini.
Yeah.
Kenya tuko nyuma sana. Na hizo ndio vitu wakina Hussein wanafaa hiyo wajue, tutengenezeni boli yetu, hata watu warudi. Hata mafana walipotea. Mafana afadhali akuje kuona game ya hapa badala aende akaone Premier. Stadi zina watu. Mambo ichange.
Yeah, na. Sasa hii ukirudi nyuma ukiwa mtoto, ungechoose bado kuwa footballer?
Sijui kama ningecheza ball. Sijui kama ningecheza ball. Sijui kama juu ball hata sahii niliacha ball. Sasa mi hata afadhali mtu anakuwaga job akitoka anapeagwa ya retirement nini. Ball ukitoka timu mingi hata watu ni kuchujwa. Unashindwa kwenda timu ingine. Unaona sasa wewe unapotelea hivyo. Wewe hakuna mahali yani wewe ulikuwaga. Yani sasa unaona watu wabaki walikuwaga. Kuna watu mpaka wamecheza Stars. Watu wanateseka tu huku hivi. Yani hakunaga nini ya hakunaga yani vitu hata kama hizo ministry za sports hakuna hata mtu ashaiandikwa. Hawa watu wa hizi sports, kuna hiyo ministry ya sports, lakini hawa watu hucheza hata bake, volleyball. Ukienda huko uulize mtu alikuwa anacheza ball ama volleyball, unaweza kuta hakuna. Kwa hivyo bado hata watu tumeweka kwa hizo maministry ni watu bado wajui mambo za sports. Unaona? Si yani sports za empowerment hata huko majuu, hizi sports ndio zimeempower watu wengi. Si kuna kile sports huko iko active. Huku sports zetu ball ndio inaangaliwa, volleyball kidogo, unaona, na kama rugby. Sahii watu wa bake walianza kushinda shinda pia hao wameanza. Yani mkiperform ndio. Hizi sports zetu zote ziangaliwe. Zote kijumla. Watu wasaidike na watu wataempaiwa. Na wasichuje watu. Unaona kama saa hizi hiyo kuna hizo makazi hata za si tunaenda kuhost nini AFCON.
AFCON.
Bado waangalie watu walikuwa kuna hizo makazi hiyo mwezi moja si unaweza kuandika mtu kazi hapo.
Yeah.
Hata kama ni steward, juu kuna do. Kuna vitu zingine hata mi naweza fanya, hata waniweke kwa technical bench, mi siwezi shindwa kubeba ball.
Kweli.
Unaona, waangalie kuna vitu yani fix mtu mahali ana. Unaona hata ukimleta na sahii tuna coach mpoa Benni McCarthy. Kama alikaa na nini 2 weeks na iliperform hivyo. Sahii tusipobadilisha juu Kenya si tuna shida. Kocha akikaakaa anachujwa, kocha akikaakaa. Tumpe hata time. McCarthy mpaka anaenda kupoach wachezaji yeye mwenyewe. Tumpe time tuone vile.
Yeah,
Na tusianze kukuja ati nataka mtoto wa nani. Tukue tu fair. Na boli itasonga.
Nice. Mazee, mimi nimefurahi sana kupiga na wewe story mazee.
Hata mimi ni vile tu nimesikia kwanza ni tikitaka nikajua. Hapo mimi sina maneno juu ni mambo ya ball.
Yeah, true.
Itabidi tu
But pia sisi tuna hope ball yetu pia itakuja time ikuwe pia. Maplayer wataishi kwa ball, itakuwa kama kazi ka ingine.
Itabidi hata sisi tufanye demonstration juu kama sasa watu wa sports sasa itabidi tu demonstrate.
Kweli. Ndio tushaanza demonstration already.
Tuko na mashida hata viwanja zetu, kwani federation iwezi komboa tractor ikuje igwarie hizi timu ama hata hizo ministry za sports? Umeona sahii huku tunajaribu kuchimba chimba, gava iwezi chukua hata ipatie trakta moja dago ile grader, mnataka tuwafanyie nini?
Yeah.
Watugwarie hizi viwanja zetu. Saa hizi nina game hapa Sato. Lakini Friday kukinyesha lazima nitafute alternative.
Yeah.
Tena naendaga alternative zote zimejaa.
Walai.
Sasa naweza nyang'anywa point ama watu wanapanga walischedule hiyo game, unaona?
Yeah.
Bado tuko na machallenge. Ndio nasema watembee hizi viwanja za mtaa. Hata hivyo nasema gava, federation ikuje itengenezee watu maviwanja. Kugwara nini, hizo maneti, hizo ni vitu yani timu hazifai kuwa zikikosa. Hata kila timu juu hata utapewa alternative, hauna neti, uko na uwanja hauna neti.
Oh yeah.
Hizo ni vitu bado yani hizo federation kwanza. Federation haiwezi shikanisha na gava. Si huku tuna vitu zinakuwa zimelala, vitu za NYS huko hivyo. Ukikuja zizunguke ni Dago, leo tunagwara viwanja za Dago, kesho tunagwara viwanja za Gedho. Hivyo hata wanaweza zunguka Kenya mzima na timu hata zitakuwa na viwanja, wasinyime, wasigrab viwanja zote tena. Wasigrab viwanja zote pia waachie watoi.
Pia watu wapate place ya kushowcase talents zao.
Wasigrab zote juu si ball tu.
Yeah.
Juu huku miaka zingine tunadhani tutabomoa nyumba zingine huku.
Ehe, twende grao.
Juu si kila mtu atakuwa anacheza ball.
Okay.
Kuna mtu atakuja anataka kucheza hockey.
Yeah.
Na mligrab viwanja za community. Tutatengeneza wapi uwanja ya hockey? Tutabomoa zile juu hapo tunajua ilikuwa uwanja.
Yeah, sure.
Itabidi sasa bado waangalie na waempower watu.
True.
Na pia tikitaka Kawangware United, tafutieni hata udhamini bana huko hivyo.
Si ndio chanzo nilikuwa nataka kuambia bonga na mafans.
Mimi naomba tu yani hizi timu zetu za mtaa kama timu yangu Kawangware United, mtu tu ako na heart, si tuko na heart ya kufundisha vijana, si tunaomba sponsor. Hii timu yetu tumestruggle na vijana wanataka kucheza ball, si tunaomba tu sponsor ya maballs, ya boots, hata tu ikiwezekana, kama hata kuna mtu anaweza sema nitawabaiaga kitu mwisho wa mwezi, mi naweza furahi sana juu kutoka niache ball yenyewe nimekuwa nikicoach na imekuwa ni challenge.
Cones. Yeah. Yeah.
Ni challenge sana. Mi nilidhani ni mambo itaenda tu ikuwe poa.
Ikuwe poa.
Hii ni challenge. Ni challenge kwanza ukiwa kama coach. Alafu ukuwe na management bado si watu wako kwa ball vile. Yaani bado ni challenge. Pia makampuni zikubali hata proposal zetu.
Yeah.
Unaona? Wakubali hata maproposal.
Yeah.
Hii ground yetu inataka kuundwa, kukinyesha ni shida. Mi hata naweza taka kama akina Sakaja wanaweza wakuje watutengenezee huku.
Yeah, grau ikuwe at least poa.
Grao ikuwe at least juu tusipoundio grao naona itagrabiwa time ingine. Juu siku hizi watu wataki kuona space. Watu wataki kuona space bana.
Mi naomba tu usaidizi tu.
Sure. Najua sio wamesikia, tutaweka namba yako hapo hivyo. Msee yote mwenye anaguzwa, msee anataka kusupport huyu legend wetu, tutaweka namba hapo mwisho wa show, utamreach out, tutaweka namba yako ya simu, akupigie simu akutafute, si ndio bwana?
Itakuwa sawa.
Hope mmejienjoy, hope mmepata message. Mko watulizia Thaish ako wapi? Mmemsikia. Tupatane kwa the next video. Kwa hii safari ya maisha, kila mtu anasafiri kivyake. So kwa sababu umefika, basi usini discourage mimi mwenye bado niko kwa safari. Nitie moyo. Subscribe.